Shinda. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Leo tuko na baba yetu hapa, mtumishi wa Mungu Prophet Joseph Minja.
Mm, mm,
Tuko na machache ambayo tunataka tuyajue kutoka kwake, tupate hekima ya kimungu kutoka kwake, hasa juu ya mada inayohusu utamtambuaje mtumishi wa Mungu.
mm,
Kwa hiyo yuko mbele yetu, nasi tunataka kujua kutoka kwake kulingana na maandiko, kulingana na mafunuo na the way yeye anafahamu, atueleweshe na hata wewe unatutazama upate kujua, je, utamtambuaje mtumishi wa Mungu?
mm, mm.
Tunakusikiliza baba.
Amina. Kwanza kabisa Mungu ni mwema, ametupa neema hii na kwa kweli tunaendelea kujifunza mambo mbalimbali kupitia Roho Mtakatifu na ametupa neema hii, basi tunakusihi na wewe unayetazama, kama una uwezo wa kukaa na Biblia na notebook yako ili uweze kupata maarifa sawa sana Mungu alivyokusudia. Kwanza, mtumishi ni nini? Neno mtumishi maana yake ni kutumika. Mtu anayetumika. Sasa kuna watumishi wa serikali ambao wanaitumikia serikali, pia kuna watumishi wanayemtumikia Mungu. Kwa hiyo katika watumishi wanayemtumikia Mungu na watumishi wanayetumikia serikali au wanayetumikia mtu fulani, hata yule mtu ambayo anakusaidia kazi za nyumbani kwako pale anaitwa mtumishi, lakini si mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa kukusaidia kazi za nyumbani. Sasa kuna mtumishi wa Mungu na kuna watu wamejiingiza katika kundi la utumishi, lakini si watumishi wa Mungu, wakiwa wamevaa kofia ya kusema ni watumishi wa Mungu, lakini matendo yao, maongezi yao, mienendo yao inaonyesha si watumishi wa Mungu, kwa sababu kuna maelekezo Yesu alitupa yanayohusiana na kumtambua nabii wa ukweli. Maana ukisema nabii wa ukweli ni mtumishi wa ukweli, kumtambua nabii wa ukweli.
Ezekieli 34 mstari wa kwanza.
Mm. Ehe.
Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli.
Eh. Ehe.
Toa unabii uwaambie, naam, hao wachungaji Bwana Mungu wasema hivi, ole wao wachungaji wa Israeli wanaojilisha
Mm.
wenyewe. Je, haiwapasi wachungaji kuwalisha kondoo?
Mm. Mhm.
Mnawala walionona, mnajivika manyoya, mnawachinja walionona, lakini hamwalishi kondoo.
Mm. Mhm. Mm.
Wagonjwa hamkuwatia nguvu, wala hamkuwaponya wenye maradhi, wala hamkuwafunga waliovunjika.
Mm. Mm. Hem, soma na hapa kwenye kuwaponya wagonjwa. Hem, soma kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 17.
Marko 16 mstari wa 17 Biblia inasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa.
Mm. Mhm. Mm. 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 Hebu rudi juu ya wagonjwa watapata afya. Ehe. Hebu rudi kule kwenye Zakaria uliposoma ile sehemu, Zakaria sura ya 34 mstari wa 4. Hapa Mungu anaonyesha ametupa mamlaka, anasema ishara hizi zitaambatana na waaminio, kwa jina lake watatoa pepo, wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Manake watawekea wagonjwa watapona. Kwa hiyo hapa analalamika, anasema wagonjwa hamkuwatia nguvu wala hamkuwaponya wenye maradhi. Manake anaanza kuelezea hizi sifa za mchungaji. Huko juu ukisoma anasema mnawala, mstari wa 3, Ezekieli 34:3. Mnawala walionona, najivika manyoya, mnawachinja walionona, lakini hamwalishi kondoo. Yaani manake kuna mafanikio mnayapata. Hawa wanazungumzia wachungaji wa uongo. Kuna mafanikio mnayapata kutoka kwa kondoo. Ndio maana anasema mnawala walionona, mnajivika manyoya, mnawachinja walionona, lakini hamwalishi kondoo. Kwa hiyo aina ya wachungaji ni wale wanapata matokeo ya vitu kutoka kwa watu, lakini wao hawawalishi wale kondoo. Wanashika fedha zao, lakini wale hawawalishi kondoo. Wapo busy kuzungumza mambo ya michango na masadaka mbalimbali, lakini hawafundishi wale kondoo. Kuna Ezekieli kuna sehemu anasema nitatafuta wachungaji wenye maarifa ya neno la Mungu alishe kondoo wangu. Kwa hiyo endelea kusoma pale.
Biblia inasema wagonjwa hamkuwatia nguvu, wala hamkuwaponya wenye maradhi, wala hamkuwafunga waliovunjika, wala hamkuwarudisha waliofukuzwa, wala hamkuwatafuta waliopotea, bali kwa nguvu na kwa ukali mmewatawala, nao watatawanyika.
Mm, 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 mhm, mm,
Kwa sababu hapakuwa na mchungaji, wakala chakula cha wanyama mwitu, wakatawanyika. Kondoo zangu walitangatanga katika mlima yote na juu ya kila kilima kirefu. Naam, kondoo zangu walitawanyika juu ya uso wote wa dunia.
Sasa hii sura ni ndefu sana, nataka nikupe wewe zoezi, kaisome sura ya Ezekieli yote ya 34. Alafu utaona sifa za mchungaji wa uongo. Alafu hii itakusaidia kujua mchungaji wa ukweli anataka afanye nini. Lakini Yesu pia akatoa unabii kwamba watakuja manabii wa uongo, lakini akatuambia tutawatambua kwa namna gani. Hem, tusome. Soma kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 16 mpaka 20.
Biblia inasema ile Mathayo 7:16, mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba?
Sasa anaanza kuonyesha sasa sifa za kuwatambua watumishi wa kweli wa Mungu. Anasema kwanza utawatambua kwa matunda yao. Matunda ni nini? Matunda ni nini?
Ni zao la kitu fulani ambacho kinazaliwa kwalo.
Kwa ni matokeo ya kitu fulani, sio?
Yes, yeah.
Weza biashara, matokeo mazuri ile biashara yako ndio unasema nimepata matunda. Sio?
Ndio.
Kwa hiyo anasema mtatambua kutokana na matunda yao. Manake kutokana na ile kazi ya utumishi anayefanya, yale yanayotokea mtatambua. Mtumishi wa Mungu atambuliwi kwa kuwa na upako mkubwa, labda akifanya pap kwa wanadondoka. Mtumishi wa Mungu atambuliwi kwa kuwa na watu wengi kwenye kanisa analoliongoza. Mtumishi wa Mungu atambuliwi kwa kuwa na fedha nyingi au kwa kuwa na utajiri mwingi. Mtumishi wa kweli wa Mungu anatambuliwa kwa kuwa na matunda mazuri yatokanayo na ile kazi anayofanya. Tena anasema hapa, hebu rudia hapo chini mstari, anasema je?
Je, watu huchuma zabibu katika miiba?
Je, watu huchuma zabibu katika miiba? Maanake anazungumza, je, vitu vizuri, vitu vizuri vinatoka sehemu mbaya? Maanake akisema zabibu, zabibu ni nzuri, miiba inachoma. Wewe chukulia tu mfano wa kawaida, nenda kwenye mzabibu ulivyo mtamu, alafu kuna miiba, alafu mzabibu utoke kwenye miiba, haiwezekani. Maanake kinywa kimoja hakiwezi kutoa maneno mazuri na mabaya. Unaona? Chemchemi moja haiwezi kutoa maji matamu na maji machungu. Kwa hiyo kama chemchemi na maji machungu itatoa maji machungu. Kwa hiyo kama na huyu mtumishi sio wa Mungu, atazaa mazao mabovu, mazao yake yatapimwa. Anasema kila kazi itajaribiwa, kila kazi itapimwa. Kwa hiyo mtumishi wa kweli wa Mungu anapimwa kutokana na matokeo ya ile kazi anayefanya. Kuwafundisha watu kumtazama Kristo na sio kutazama vitu walivyo navyo. Kuwafundisha watu kumtazama Kristo na kuwa tegemezi kwa Kristo na sio kuwa tegemezi kwenye vitu vya kushika, maana kwenye mali zao. Kuwafundisha watu, Biblia inasema tafakarini yaliyo juu, kufundisha watu kuyatafakari yaliyo juu, kwamba sisi ni wapitaji katika hii ulimwengu, sisi tu wapitaji katika ulimwengu. Kwa hiyo kazi ya mtumishi wa kweli wa Mungu ni kutoa matunda mazuri. Kama ni zabibu, azitoe zabibu katika mzabibu, na kama miiba, miiba itoke katika mwiba.
Amen.
Endelea kusoma pale.
Au tini katika mibaruti?
Au tini katika mibaruti.
Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri.
Kwa hiyo utaona mtumishi wa kweli wa Mungu kwa matunda mazuri, matokeo ya ile kazi yake mazuri. Na matokeo ya ile kazi yake mazuri yanapimwa kwa vipi? Yanapimwa kwa kumsikiliza yule aliyo chini ya yule mwanafunzi. Ukitaka kujua tabia au ukitaka kujua mwalimu mzuri, angalia wanafunzi wake.
Amen.
Matokeo ya wanafunzi yatakuonyesha aidha mwalimu alikosea afundishi, au mwanafunzi huyu yeye ana makosa ya kuto kumsikiliza mwalimu wake vizuri. Kwa hiyo ukiangalia wanafunzi kama watatu wa mwalimu mmoja anayewafundisha, ukiangalia waumini wa mchungaji mmoja anayewafundisha, ukiangalia tumaini lao wameliweka wapi? Moja, tumaini lao wameliweka wapi? Ukiona tumaini lao wameliweka kwa baba wa kiroho, ukiona tumaini lao wameliweka kwa mchungaji, ukiona tumaini lao wameliweka kwa nabii aposto, utajua kabisa kuna shida. Na shida utumishi huyu wa Mungu, aidha ana shida au si mtumishi wa kweli wa Mungu. Hiko ni kipimo. Matunda. Ana matunda mazuri, wale watu wamefundisha mazuri, amefundisha vizuri kulingana na neno la Mungu, sio kulingana na mtumishi anavyosema, sio kulingana na opinion yake, mawazo yake, anaona hivi hivi akaleta hayo kuwafundisha watu. Basi ukimsikiliza mwanafunzi wake utajua tabia mwalimu wake, aidha mwalimu ana shida au mwanafunzi ana shida. Kwa hiyo umpime kwa mwanafunzi mmoja, unapima kwa zaidi ya mwanafunzi mmoja. Inawezekana mwanafunzi mmoja akawa ni mzembe, kwa hiyo utampima kwa mwanafunzi mwingine na mwingine. Ukishafika wanafunzi watatu au saba, wote wanaelekea katika Mstari mmoja ambaye huo mstari nao uko kinyume na mafundisho sahihi ya neno la Mungu, basi huyo mtumishi huyo kuna shida. Aidha si mtumishi wa kweli wa Mungu au ni mtumishi ambaye hana maarifa ya neno la Mungu. Amen.
Amen.
Endelea kusoma pale.
Na mti mwovu huzaa matunda mabaya.
Mti mwovu huzaa matunda mabaya. Huyu mtumishi si mtumishi wa Mungu, hawezi kuwa na matunda mema, hawezi kuwa na matunda mazuri, lazima atakuwa na matunda mabaya, na matunda mabaya yanaonekana. Kwa hiyo wewe unataka kujua mtumishi wa kweli wa Mungu, kazi unayotakiwa kuifanya, kwanza angalia mtumishi wa Mungu anachokifundisha, jinsi mtumishi wa Mungu anavyoishi na watu, alafu na jinsi mtumishi anavyoenenda katika maisha yake. Hivi vitu vitatu vitakusaidia kujua mtumishi wa kweli wa Mungu yukoje. Na pia kuna watumishi wa kweli wa Mungu lakini hawana maarifa, wamekosa kufuajelelewa katika misingi ya maarifa ya neno la Mungu. Kwa hiyo wao wamekulia katika huo na wamejua kufundisha wengine katika huo. Kwa hiyo kuna watumishi wa aina mbili. Kuna mwingine hana maarifa wala ujuzi wala ufahamu, huyo ana shida ya kuwa na maarifa. Kwa hiyo inabidi akae chini afundishwe apate maarifa. Lakini mwingine yeye anajua hii si kweli, lakini anakifundisha kwa kusudi la tumbo lake, kwa kusudi ya mambo yake mengine, ambaye anafanya watu wanakuwa mzigo, watu wanakuwa wanabebeshwa mizigo, watu hawamuoni Kristo kwenye maisha yao. Hebu tusomee kitabu cha Galatia pale sura ya 6 mstari wa 7.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Kwa hiyo sasa twende kusoma na kitabu cha Luka sura ya 22 mstari wa 25.
Biblia inasema Luka 22 mstari wa 35. Akawauliza, je, hapo nilipowatuma hamna mfuko wala mkoba wala viatu, mlipopungukiwa na kitu? Wakasema la. Akawaambia, lakini sasa mwenye mfuko na uchukue, na mkoba vivyo hivyo, naye asiye na upanga na aanze joho yake akanunue.
Mtumishi wa Mungu anatakiwa kuwa mnyenyekevu. Mtumishi wa Mungu atawali waumini au washirika. Mtumishi wa Mungu ni mtendakazi. Yesu akaonyesha mfano siku moja, akaanza kuwaosha wanafunzi wake miguu. Akafika kwa Petro, Petro akakataa. Akaambia kukataa hivi hana ushirika na yeye. Alikuwa anafundisha kuhusu unyenyekevu. Akasema nyenyekeaneni nyie kwa nyie. Kwa hiyo mtumishi anayefanya washirika wake kuwa kama yani anawatawala, anayewatawala, anayefanya kama watumwa hapa anawatawala, huyo sio mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa kweli wa Mungu mnyenyekevu, anashuka nani kwa ajili ya wengine. Wakorinto wa pili. Tusome na Wakorinto wa pili sura ya 1 mstari wa 24.
Biblia inasema, si kwamba tunawatawala imani yenu, bali tu wasaidizi wa furaha yenu, maana kwa imani yenu mnasimama.
Ndio. Maana kwa imani yenu mnasimama. Kila Mkristo anatakiwa asimame kwa imani yake, si imani ya mchungaji. Kwa hiyo mchungaji wa kweli wa Mungu atakufundisha wewe usimame katika imani, katika imani ya kumwamini Mungu na nguvu zake na uweza wake, sio katika imani ya kumwamini yeye peke yake, sio katika imani ya kumtumainia yeye kwamba huwezi kufanikiwa mpaka yeye akuombee, huwezi kumiliki mpaka yeye akuombee. Yes, inawezekana hivyo, lakini haifundishi kuwafanya watu wahisi hivyo. Kuna mambo mengine watu wanataka wao yanatakiwa wao wamjue Mungu, wapate maarifa wao, ili waweze kuenenda katika maisha na kukulia wokovu kwa kumwamini Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Wakiamini na wakijua kwamba hata wewe siku moja utakufa. Ukifa wao Mungu afi, Mungu yuko milele. Wana uwezo wa kuongea na baba yao na wakapata kitu wanachokipata. Nimesema mtumishi wa kweli wa Mungu mtambui kwa unabii, hata kama aseme na utimie. Mtumishi wa kweli wa Mungu mtambui kwa kuwa na wingi wa watu kwenye kanisa. Mtumishi wa kweli wa Mungu mtambui kwa fedha alizonazo, umtambui kwa mali alizonazo. Mtumishi wa kweli wa Mungu namtambua kwa kuwa anazaa matunda yaliyo mema. Kama atazaa matunda yaliyo mema, na atawaelekeza watu kwa Kristo, na ataifundisha kweli ya neno la Mungu pasipo kuchanganya. Nachotaka nikwambie, Yesu akasema watakuja manabii wengi wa uongo, wakiwafundisha, wakienda huko na huko, lakini akasema mtawatambua hao watu kwa matunda. Hakuna ndani ya mtumishi asiyo mwema hakuwezi kutoka mambo mazuri. Kwa hiyo kipimo chako kiwe neno la Mungu ndio likusaidia wewe kutambua mtumishi wa kweli wa Mungu au si mtumishi wa kweli wa Mungu. Ninafikiri tumeelewana ndugu mtazamaji. Ninakutakia kila la heri na Mungu akubariki, uendelee kuwa msikilizaji na mtazamaji wa mafundisho.